Ndoa nyingine ya star wa Nigeria ipo kwenye mawe baada ya ile ya Rude Boy pamoja na Anita kuvunjika na Anita kuomba talaka hivi karibuni. Sasa hivi ndoa nyingine ambayo ipo kwenye mawe ni yake 2 Face Idibia pamoja na mkewe Annie Idibia. Sasa Annie amelalamika kupitia Insta story Alhamisi hii, na of course amekwisha zifuta hizi, lakini alichokilalamikia hapa ni kuhusiana na hivi karibuni 2 Face kwenda kuwasalimia watoto wake ambao ni watoto watatu aliozaa na mwanamke mwingine, baby mama wake wa pili ambaye jina lake ni Pero Adeniyi. Amemzalia watoto watatu huyu, ambaye wa kwanza ni Ehi ambaye ni binti mkubwa, ndo mtoto wao wa kwanza ambaye alizaliwa mwaka 2006. Wa pili ni Innocent ambaye amechukua jina la baba yake aliyezaliwa mwaka 2012. Alafu mwingine ni Justin wa kiume ambaye alizaliwa mwaka 2013. Sasa hawa watoto watatu ni watoto wake ambao amezaa na huyu anayeitwa Pero Adeniyi. Alafu ana watoto wengine wawili na mwanamke aitwaye Sumbo Ajala Adeoye. Kwa hiyo kwa ujumla 2 Face ana watoto saba. Watoto watano na mahusiano yaliyopita, alafu na mke wake wana watoto wawili ambao wanaitwa Olivia Idibia pamoja na Isabella Idibia, wote ni wasichana. Kwa hiyo sasa hivi karibuni 2Face Idibia amespend time na baby mama wake huyu ambaye ni Pero. So ni kitu ambacho kimemkera Annie Idibia kwa sababu amekwenda kumsalimia ama kusalimia watoto wake, lakini akalala pamoja ama katika nyumba ile ile ambayo anaishi ex wake. Sasa hiki ni kitu ambacho hajakipenda. Kupitia Insta story Annie Idibia ameandika, "I'm a patient woman," kwamba ni mwanamke mvumilivu. "I am not a fool, Innocent." Mimi sio mjinga. Innocent kwa maana Innocent Idibia. "Your family never loved me from the beginning." Familia yako haikunipenda mimi tangu mwanzo. "No matter how hard I tried, I was never worth it to them." Kwamba pamoja na namna yoyote niliyojaribu, sijawahi kuwa na thamani kwao. "I have made so many sacrifices for you and all your children." Nimejitolea sana kwa ajili yako pamoja na kwa watoto wako. "God knows I have tried." Mungu anajua nimejaribu. Akawa amemtag kabisa hapa official to baba. Akaendelea, "What kind of man takes his kids to Disney and spend nights in the same apartment with his kids and their mother?" Kwamba mwanaume gani ambaye anawachukua watoto wake kwenda Disney na kulala usiku katika nyumba ile ile na watoto wake pamoja na mama yao? "How many times have you gone to see your kids with Pero?" Mara ngapi umekwenda kuona watoto wako na Pero yule baby mama wake? "And she stay with you and the kids under the same roof for nights." Na anakaa na wewe pamoja na watoto chini ya paa moja kwa usiku, yani siku nyingi, yani wanaweza kukaa hata siku mbili tatu. "Or is it when your brother," kamtaja shemeji yake, "house you, your kids and Pero under the roof?" So hapa anaongezea kwamba au wakati mwingine kaka yake huyu 2Face Idibia, yeye huwa anatoa makazi au malazi kwa ajili yake na watoto wake pamoja na Pero katika nyumba yake. "I can go on," kwamba naweza kuendelea. Afu akaendelea kusema, "Your baby mamas constantly use your children as an excuse for all sort of rubbish." Kwamba baby mamas wako mara zote, mara kwa mara wanawatumia watoto wao kama sababu ya ujinga mbalimbali. "I try to stay gracious." Najaribu kuwa mkarimu. "You are not the first man on the planet to have kids by different women." Kwamba wewe sio mwanaume wa kwanza hapa katika sayari hii kuwa na watoto na wanawake tofauti tofauti. "You can do better. Everything I do is to show the good human that you are." Kwamba unaweza ukafanya vizuri zaidi. Kila anachokifanya ni kuonesha jinsi ulivyo binadamu mzuri. "But today this move done by you, Efe, Frankie and your family is unacceptable." Kwamba lakini leo hili ulilofanya wewe Efe pamoja na Frankie na familia yako halikubaliki. Kwa hiyo unaona hapa pamechimbika hapa. Mke wake Annie Idibia amekasirika kwa sababu anaona kama vile 2Face hana mipaka na baby mamas wake, kwamba anapokwenda kuwasalimia, anapokwenda kuwajulia hali watoto wake, Kwa nini alale nyumba ile ile ambayo ex wake analala? So anahisi labda wanaweza wakapasha kiporo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni kama wivu fulani ambao ameuingiza hapa katika hii drama. Unaona? Kwa hiyo ni wazi kabisa kwamba kuwa na watoto watano nje ya ndoa yake nadhani ni kitu ambacho kimekuwa labda kikileta mgogoro mkubwa sana kwao. Na kwa kweli kwake yeye kuwa na watoto watano nje, lazima awe anapambana sana kuweka familia yake sawa. Na leo yameibuka, na pengine hiki ni kitu ambacho kilikuwa kinaendelea kwa muda mrefu, lakini sasa uzalendo umemshinda na ameamua kulalamika. Na kingine ambacho amekiibua hapa ambacho wengi walikuwa wakifahamu ni kwamba kumbe familia ya 2 Face kama haimuelewi Annie, kama haijawahi kumkubali. Unaona, na amejaribu sana kujipendekeza kwa mashemeji zake, labda mawifi zake kama wapo, pamoja na wanafamilia wengine wa 2 Face, lakini amesema amejaribu, amenawa mikono, ameshindwa kwa sababu wanamuona takataka tu, hawajawahi kumuona kama ni mtu mwenye thamani. So ndo mambo hayo ya baby mama drama. Na kwa kweli kwa wasanii ama watu, sio lazima msanii, lakini mtu yoyote ambaye ameanza kuwa na watoto na wanawake tofauti tofauti au hata mwanamke mmoja, au as long as umewahi kuwa na mtoto kabla ya kuingia kwenye ndoa alafu maisha yakawa yanaendelea, nadhani lazima inabidi uwe smart sana kucheza na hizi situation, kwa sababu mara nyingi sana usipokuwa smart hii inaweza ikavunja ama ikatengeneza migogoro mingi sana na mke wako wa sasa. Na hii kwa sababu ni situation ambayo inamhusu mwanaume hapa. Naiona pia watu wengi sana wakistruggle na hii kitu. Kwa hiyo inahitaji mtu smart kweli kuweza kuendana na hili, na zaidi kwa mtu ambaye ni maarufu. Huyu mwanamke wa sasa ama mke wake anaweza akawa anahisi kama wanataka tu kuchuma mali kutoka kwa mumewe, kwa sababu labda ni mtu mwenye pesa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo lazima kutakuwa kuna wivu fulani hivi katika situation kama hii. Lakini hiki ni kitu ambacho kimeibua siri ambayo ilikuwa haijulikani. Na ukiona Annie ameamua kufunguka hivi mbele ya, I mean, katika page yake ya Instagram, and mind you ana followers milioni 7. Sasa hii kalimwaga lote kwenye Insta story. Kwa hiyo ameibua kitu ambacho wengi walikuwa wafahamu kama kipo. Bila shaka hata ya sovu haya, lakini naona kabisa kwamba hii ni shida na pengine imekuwa ikitokota kwa muda mrefu, na leo ameamua kuyabwaga kwa sababu yamemshinda. Mtazamo wako ni upi? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.